Vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia na unakuwa unazipata moja kwa moja bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia iwapo tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Nazungumzia pia mabingwa mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA na mabingwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako waliweza kuishia hatua ya robo finali. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha Simba sasa hivi yanaendelea baada ya kuweza kuuza majembe yake mawili muhimu ndani ya kikosi hicho. Sasa hivi wanafanya kuweza kukiboresha na kuweza kuongeza majembe mapya. Umeweza kushuhudia usajili sasa hivi wekundu wa Msimbazi ni wa kimataifa zaidi toka walipoweza kumsajili Mtanzania mmoja Yusuf Mhilu. Yanayofuata ni majembe ya kimataifa ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho unaambiwa kwamba Didier Gomes da Rosa ndio ameweza kuomba kuweza kupatiwa majina hayo ambayo ameweza kuyashuhudia yakiweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa ajili ya msimu ujao ambao unatarajiwa kuanza muda sio mrefu, huku dirisha la usajili likiweza kufungwa leo hii kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika kwa timu ambazo zinashiriki. Unafahamu wekundu wa Msimbazi pia wanashiriki. Sasa unafahamu leo wekundu wa Msimbazi wameweza kumtambulisha beki Kisiki. Hatimaye wekundu wa Msimbazi na wenyewe wamekimbilia kule Kongo. Walikuwa wanawadisi ndugu zao Young African kwamba kwa nini ni wa Kongo tu, kwa nini ni wa Kongo? Sasa na wenyewe wameamua kwenda kuangalia Kongo kuna kitu gani, kuna nini ambacho kinawafanya mpaka Young African kwenda kukimbilia kwenda kusajili wachezaji kutoka Kongo. Sasa unaambiwa leo rasmi kabisa wekundu wa Msimbazi umeweza kumsajili bwana Enoki Inonga mwenye miaka 26, mchezaji huyu raia unaambiwa maelezo kabisa kwamba huyu jamaa ametokea DC Motema Pembe ya kule nchini DRC ya Kongo. Pia ni beki wa kimataifa ambaye anachezea timu ya taifa ya DRC ya Kongo, na leo wekundu wa Msimbazi wamefikia makubaliano ya uhamisho wa beki wa kati ambaye ataenda kuchukua nafasi, anazungumzia pale Pascal Sergi. Wao nafahamu kama time hivi imempa mkono, lakini bado ubora wake unazidi kuonekana, lakini anaenda kumuongezea nguvu ili anapokuwa hayupo basi Enock Banga anaweza kushikia hiyo sehemu, na almaarufu watu wengine wanapenda kumuita Varane kwa sababu tu ya ule mfanano ambao anafanana na beki wa Man U kwa sasa. Hapo anazungumzia Varane. Sasa beki huyo kimataifa wa Kongo ataungana na klabu ya Simba nchini Morocco, ambapo mabingwa hao wa ligi kuu bara wanatarajia kuweza kuweka kambi endapo mafikio ya maslahi binafsi yakienda sawa, na kwa sababu bado kuna vitu vingine bado wanarekebisha rekebisha. Kwa hiyo wakiweza kumalizana kama kupimwa COVID-19 na pia kuweza kupatiwa chanjo, ataweza kuungana na wachezaji wenzie kule DRC ya Kongo. Pia kama unafunguka, Varane pia alikuwa anatakwa na klabu ya Young African, lakini sasa sijajua nini ambacho kilichotokea, lakini ameweza kutoa kauli yake pia baada ya kuweza kupata saini yake pale wekundu wa Msimbazi kwa kusema kwamba Simba ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika na ilikuwa ni ndoto yake siku moja kuweza kucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ila kwa upande wa Young African walimtafuta, amekiri kweli walimtafuta, lakini kutokana na terms za mikataba yao, yani mikataba yao na yeye haikuwa sawa, kwa sababu kuna kiasi cha fedha ambacho alikuwa akihitaji kama mshahara wake, lakini Young African haikuweza kufikia yale makubaliano. Kwa hiyo akaamua kutemana naye, na ndio maana akaweza kumsajili mtu kama Djuma Shaban. Kwa hiyo hapa ameweza kuwatosa Young African na kukimbilia wekundu wa Msimbazi kwa bilionea Mo Dewji. Bwana, weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment. Unadhani ni uamuzi sahihi kwa kumsajili Enoki kama mbadala?